Mwingine bwana, hajali uko wapi, anajali ni simu tu. Kaka, kaka, ungekuwa wewe kaka. Sasa hivi kule ningekuta wamemaliza nyama itakuwaje? Wakinibakishia miguu mdogo wangu unalo. Ngoja kwanza nikatoe msaada.
Una uhakika kakako atakuja muda huu?
Wewe usiwe na wasiwasi mume wangu. Mimi kakaangu anavyonipenda hawezi kubali mimi nipate matatizo. Lazima.
Mbona tumekata tu simu amekuja. Afu mlango si ulikuwa ufunguki ule, amewezaje kuingia?
Ndio maana nilikwambia mimi kakaangu ni mtaalamu.
Haya, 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 haya. Mganga mfawizi nimeingia. Wasionijua. Vipi, mbona mmekaa kama watoto yatima?
Mume wangu amemwona mchawi na hapa alipo ninavyokuambia amepewa dakika 5 tu za kuishi.
5 o'clock. And this girl, nani?
Huyo mimi ni jirani yangu, anaitwa Chozi.
Chozi! Ah! Nyama, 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 nyama. Nyama ya mbwa, nyama.
Vipi kaka? Kwani mnafahamiana?
Ah, simjui. Kwani kuna ubaya mimi kulijua jina lake?
Subiri nikuelezee shemeji, kwa sababu mimi ndo nimeona. Amekuja jamaa anaitwa Champo au Koloboi. Akawa anamuulizia huyu dada anaitwa Chozi, mimi nikamdanganya kwamba sijamuona. Baada ya muda kuna mchawi kaja huku ndani kaniita, ameniambia nimefanya kosa kubwa sana kumdanganya yule Champo kwamba sijamuona huyu Chozi. Kwa hiyo adhabu yangu nitaishi dakika 5. Kwa hiyo ndio maana dada yako kakupigia simu, tulikuwa tunahitaji sana msaada wako.
Sasa umemchokoza Champo, unafikiri utatoboa? Mlikuwa mnaangalia nini hapa? Taarifa ya habari au matangazo ya vifo? Nani? Mdogo wangu, I'm coming home. Nani? Shemeji? Nifuate. Tendo nifuate.
Mfate mume wangu, mfate.
Kenge kaingia mkenge. Kenge kaingia mkenge. Kenge kaingia mkenge.
Mgaga, usithubutu kutoka nje. Funga mlango.
Shemeji. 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 Shem. Shemeji. Umeijua hiyo? Ungejimix bias ukaona. Ungeeleza kilichomtoa kanga manyoya. Leo ulikuwa unakuwa kitoweo wewe. Ngoja kwanza nipae.
Mpuzi wa maganga anakwenda sasa, nusu saa hajarudi, akasema anatoka na kwenda kuongea na simu. Ametoka wapi?
Hapa nini? Kipindi naongea na simu hapo network ilikata, ndo nikaenda kuongea, nikaenda kutafuta network kule mbele kule, nikaenda kupanda kwenye mlima.
Haya, simama na mguu mmoja.
Na mguu mmoja
Simama na mguu mmoja.
Hapo hilo zoezi dogo sana, sababu nakumbuka kipindi niko jeshini niko naambiwa simama na kidole kimoja. Sasa huu mguu mmoja itakuwa sio shida kwangu. Hamna shida.
Nisikilize, niache. Ni wewe nakupa adhabu ya kumfuata yule binti na uhakikishe unamchukua Chozi na kumleta hapa haraka, sawa?
Kwani si amezimia?
Wewe umejuaje?
Nimeropoka.
Haraka.
Basi wako sebuleni hapa nafanya mchezo mmoja wa kikomando. Yaani hapa ni mchezo wa kuyayuka tu. Yayo. Uchawi bwana. La sana. Yaani unasafiri bila nauli. Uchawi mitano tena. Uchawi mitano tena. Muda wa kuyayuka. Maganga mfawizi ndani ya mjengo alikuja kufanya kazi, yaani kazi endelee. Ndugu mpenzi mtazamaji, tupate burudani kidogo. Maganga napiga yope, napiga yope, huwezi Maganga napiga yope, huwezi, napiga yope. What is this? Jamani, huu ni mtego au tu ndio hivyo wamenishushia baraka? Maganga, nimeshushiwa baraka kwamba umefanya show nzuri sana. Kwa hiyo hapo, ndugu mpenzi mburudishaji, tunakupa neema. Mungu huyu unaambiwa Maganga, nenda kachukua nyama, alafu huko huko Maganga unakutana kinywaji. Sasa Maganga utachagua nini kati ya mbili? Maganga anachagua pombe bwana. Pombe nyama, pombe nyama, pombe bwana. Nakunywa pombe kwanza. Hii nisipoitikisa nitalewa haraka. Ninajijua mimi kichwa box. Onje mzazamka.
Nadhani mnazidi kujionea upuuzi wa Maganga. Linakwenda lisaa sasa haji, na muda wa sherehe umeshafika. Huu ni muda unaopaswa sisi kula nyama. Sasa nisikilize na kutuma haraka, nenda kamfate Maganga, umwharakishe alete hiyo nyama, sawa? Msijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Betri hilo.
Maganga. Maganga.
Sasa mtu namwona amepumzika, si unamwacha?
Maganga. Maganga.
Kang'anizi huyu sitaki. Sasa Maganga ameita nini jamani? Mganga mfawizi.
Mbona umekuja peke yako bila ya Maganga? Yuko wapi Maganga na hiyo nyama iko wapi?
Mkuu, Maganga amelewa sana. Hapo alipolala hawezi kunyanyuka.
Sara. Ah. Nisikilize Ndasa, wewe huna nguvu kuliko hawa wenzio wote. Nakutuma, nenda beba kwanza huyo Maganga mlete hapa, sawa?
Sawa mkuu.
Taka kwanza huyo Maganga.
Nasra. Nasra. Samahani sana. Najua kwamba nimewasumbua, lakini nilikuwa naomba msaada mnisaidie. Unajua leo ni siku yangu ya kutolewa kafara, na mtu ambaye anataka kunitoa kafara ni
Ni kakaangu wa tumbo moja, Champo. Na hayo yote nilishaambiwa tayari, kuwa nilikuwa nafahamu hii siku, lakini kwa bahati mbaya nikajikuta nimesahau, na ndio kilichosababisha nimeingia kwenye wakati mgumu na kuwasababishia hata nyinyi matatizo. Unajua Champo, yeye alirithi mikoba ya uchawi kutoka kwa baba yetu mzazi, na mimi nilikataa hiyo kazi, ndio maana nataka kunitoa kafara. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni mnisaidie usiku wa leo, wasinikamate, atanifanyia kitu kibaya. Champo namjua, naombeni mnisaidie jamani.
Wewe nimekutuma nini umefanya na umefanya nini?
Nani mkuu? Mimi mwenyewe hata sijui nimefanya nini. Maana yake nilipofika tu mle ndani.
Na hicho ni kinini?
Haya ni mafuta ya upako haya. Hapa ukinywa tu hapo unakuwa kama mimi, unalala mazima.
Sasa nisikilize, una adhabu yako ambayo ni lazima niitekeleze
Adhabu gani mkuu?
ya kunyonya kichwa.
Kunyonya kichwa?
Ndio.
Ah, mkuu hapo kwa kweli sio kweli bwana. Mimi ninyonya kichwa mkuu?
Unajua kichwa gani?
Hamna, sijajua.
Nitakwambia kesho. Haya jamani, sasa hivi aliyekuwemo na asiyekuwemo hata kuwemo, tunatoka wote tunaenda kutafuna mmoja baada ya mwingine, sawa?
Sawa.
Tunawafuata huko huko, sawa?
Sawa.
Sawa mkuu.
Haya, twendeni.
Sasa sisi tunakusaidia.
Msaada ambao unaweza kunipa ni kunipeleka kwa babu yangu. Tukifika kule kwa babu yangu, Champo hawezi kusogea pale, hata mchawi yoyote hawezi kugusa pale. Nikifika tu pale ndo dawa. Tafadhali jamani.
Hamuwezi kwenda kokote. Kulukaluka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Chozi, wewe ulizani unaweza kunikimbia mimi? Champo huwa hakimbiliki.
Kaka.
We koma eh. Wewe umerogwa nini? Ukaka nyumbani hapa niko ofisini. Unataka na mimi nijumuishwe kwenye kikosi cha mizinga. Nyama yangu chungu. Mdomo kaa kitako cha bunduki. Tuendelee bosi.
Wewe nilikuuliza nini na ukanijibu nini?
Brother, naomba nisamehe brother. Mimi sikujua kama atatokea haya yote.
Kimya. Nitaanza na wewe ili uwe fundisho kwa wengine wote wanaojifunza uongo na hususani kumdanganya Champo. Champo huwa hadanganywi, sawa?
Hii ndoto ina maana gani? Wahenga wanasema kila ndoto ina maana yake. Hii sio bure.